Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Mtakumbuka kwamba jukwaa la 9 la biashara la Zanzibar lilifanyika tarehe 24 Novemba mwaka 2018 katika ukumbi huu huu wa Sheikh Idris Abdul Wakil, ambapo lilimalizika kwa kupitisha maazimio 34. Nimefarijika kusikia hoja na michango mbalimbali ya washiriki mnayoitoa katika jukwaa lile, ambayo imeibua maazimio hayo muhimu sana na baadaye yakatekelezwa kwa kadri wa usimamizi wa kamati ya uongozi wa Baraza la Biashara. Yatasaidia sana na kwa kiasi kikubwa sana katika kutatua changamoto zinazokabili za uendeshaji wa biashara nchini mwetu. Kwa jumla, maazimio mengi sana kati ya hayo 34 yameshughulikiwa, yakiwemo yale ambayo sehemu ya ufumbuzi wake umepatikana na mengine yanaendelea kushughulikiwa. Natoa wito kwa taasisi zote za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, taasisi za sekta binafsi na asasi za kiraia ambazo zimehusika katika kuyafanyia kazi kubwa maazimio hayo ziongeze kasi ya utekelezaji ili ufumbuzi kamili wa changamoto hizo zilizoainishwa kwenye maazimio yale 34 yaweze kupatikana kwa wakati mzuri. Kadhalika, sekretarieti ya baraza hili iendelee kusimamia na kufuatilia kwa karibu sana utekelezaji wa maazimio hayo yaliyobaki. Tunafahamu kwamba katika upatikanaji wa ufumbuzi wa changamoto za uendeshaji wa biashara kwa haraka utatoa vikwazo vilivyokwamisha maendeleo ya biashara humu nchini mwetu na hatimaye kupata unafuu zaidi. Tutakapokuwa tunaendeleza biashara zetu vizuri bila ya usumbufu, ndipo tutakapoweza kuharakisha maendeleo ya ukuaji wa uchumi wetu na kwa kufikia kiwango cha uchumi wa kati kama ilivyokusudiwa katika mipango ya nchi yetu. Sote tunafahamu usemi maarufu sana ambao wafanyabiashara na sisi sote tunausema kwamba private sector is an engine of growth. Lakini kwa Zanzibar haijakuwa uzuri sekta hii bado. Ni ya serikali kuiwezesha iwe sekta kubwa, sekta yenye nguvu itakayohimili katika kuongeza uchumi wa Zanzibar. Natoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa wafanyabiashara wote wa Zanzibar na uongozi wa baraza hili kwa jitihada ambazo tunazifanya katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Napenda nisisitize umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu na kufanya shughuli zetu kwa kuzingatia sheria za nchi pamoja na maadili ya utamaduni wetu wa watu wa Zanzibar na utamaduni wa Tanzania kwa jumla. Kadhalika, ni wajibu wetu sote tuhakikishe kwamba tunaendesha biashara kwa kuzingatia usafi wa miji yetu pamoja na uhifadhi wa mazingira katika sekta zote za kiuchumi na kijamii.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.